Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo mimi niko na Harmonize simuachi. Wanasema leo nitakuwa na Harmonize mwanzo mwenga. Simuachi. Nitawaletea matukio yote ambayo huyu mwamba yanamhusu. Na hapa bwana, naona mambo yanazidi kuwa mazito sana. Katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, mambo ni mengi, muda tundo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mazito mno. Tumetoka kuletea story kwamba bwana Anjella aliweza kumuwish happy birthday Harmonize, akiwa ni msanii pekee ambaye ametoka pale Konde Gang, na bado akaonyesha kwamba hana noma, hana shida na Harmonize. Kina Killy na Cheed wao hawajaposti chochote, lakini Anjella aliweza kuposti na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Of course watu wengi sana wameweza kumpongeza na kuonesha kwamba of course, yani Anjella ni mtu fulani hivi ambaye anajitambua, so anastahili pongezi, au sio? Yeah, kwa kuweza kutambua mchango wa Harmonize katika maisha yake na kuweza kumuwish happy birthday. Sasa Anjella bwana hajatoshea tu pale hivi kumuwish happy birthday na nini, hapana, ameenda mbali zaidi. Ameenda bwana kwa wale wachora tattoo na akaamua kuchora tattoo tumboni mwake, tattoo ambayo inaonyesha tarehe ya kuzaliwa ya kwake Harmonize ambayo ni tarehe 15, mwezi wa kuzaliwa kwake Harmonize ambao ni mwezi wa 3, na mwaka wa kuzaliwa wa Harmonize ambao ni 1994. Alafu akamwandika pale Harmonize na hizo tarehe, mwezi pamoja na mwaka wa kuzaliwa wa kwake Harmonize. Alafu Anjella akasema kwamba this is for my brother Harmonize. Unaona bwana, mwongoza njia. So Anjella anamuona Harmonize ni mwongoza njia wake kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kujulikana kwa wananchi, ila Harmonize akaja akamchukua kutoka huko straight akamleta mjini na akajulikana. Sasa hivi hamna mtu ambaye amjui Anjella. So akasema hii ni kwa ajili ya my brother Harmonize, kakaangu Harmonize, jasiri mwongoza njia. Yakaja akasema, anasema kwamba shobo zingine hizi ni hatari, kwa sababu kwamba mbona kama hiyo ni piko, kwa sababu kwamba anamaanisha kiumbe kilichopo tumboni ni cha Konde, ndio maana akachora hapo tumboni, kwa sababu kwamba hana kazi ya kufanya maskini, kwa sababu kwamba nyie ukute ni piko alafu waje mnasema ni tu, kwa sababu kwamba watajua wao wenyewe, sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Akaja akasema acha roho mbaya bro, kwa sababu kwamba mbona anachora kwenye tumbo. Yakaja akasema kwamba tumbo sasa lenyewe du, kwa sababu kwamba yamemshinda, alidhani kitani kutamo mpaka akaenda Basata. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba lakini jamani huo ni upendo sana. Yakaja akasema anajipendekeza kiki za kishamba sana, kwa sababu kwamba ni Tieni Juma Lokole, yule ambaye kila siku aga anasema kwamba Anjella alifanya vizuri sana kutoka kwa Harmonize na nini, cheka sana na nini, lakini mwisho wa siku Anjella bado anaonesha shukurani kwa Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba ashapigwa vizuri na maisha. Huyu akaja akasema ana katumbo kabaya, kwa sababu kwamba mambo ni mengi mwaka huu, masaa ndio machache, kwa sababu kwamba hiyo ndambi sasa, hiyo ndambi maana yake hicho kitambi, kwa sababu kwamba mtaelewa tu mdogo mdogo, kwa sababu kwamba sawa, nani anichore na mimi, kwa sababu kwamba kinawashwa tena kinataka dudu la Konde, kwa sababu kwamba sasa ndo achore kwenye tumbo, kwa sababu kwamba nimecheka hilo tambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo ni tumbo au, kwa sababu kwamba haya sasa maisha yashampiga ya kitaa, Harmonize au muhurumie sasa, maana hizo ni shobo za kijinga.
Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini yani. Huyu akaja akasema nchi hii ina comedy sana kila siku. Kwa sababu kwamba hapo kachora ukaandika tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba do, mbona hiyo ni noma ise. Huyu akaja akasema kwamba ni piko tu jamani, jueni kutofautisha washamba nyie. Kwa sababu kwamba kashaanza kuchanganyikiwa, anaacha kutoa ngoma analeta utoto. Haya ngoja inyeshe tuone panapovuja. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Kwa sababu kwamba huyo kwisha habari yake. Akaja akasema kwamba mwaka una heka heka huu, ndo maana mvua ni chache. Mvua zinyeshe, zinanyesha kwa shida sana. Eti mvua zinyeshi, zinanyesha kwa shida sana. Noma kweli. Kwa sababu kwamba yamemshinda, alidhani kitaani kutamo mpaka akaenda Basata. Yakaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba lakini jamani huo ni upendo sana. Yakaja akasema anajipendekeza kiki za kishamba sana. Kwa sababu kwamba ni Tieni Juma Lokole. Yule ambaye kila siku aga anasema kwamba Anjella alifanya vizuri sana kutoka kwa HARMONIZE na nini. Cheka sana na nini, lakini mwisho wa siku Anjella bado anaonesha shukurani kwa HARMONIZE. Mwingine pia akaja akasema kwamba ashapigwa vizuri na maisha. Huyu akaja akasema ana katumbo kabaya. Kwa sababu kwamba mambo ni mengi mwaka huu, masaa ndio machache. Kwa sababu kwamba hiyo ndambi sasa, hiyo ndambi maana yake hicho kitambi. Kwa sababu kwamba mtaelewa tu mdogo mdogo. Kwa sababu kwamba sawa, nani anichore na mimi? Kwa sababu kwamba kinawashwa tena kinataka dudu la konde. Kwa sababu kwamba sasa ndo achore kwenye tumbo. Kwa sababu kwamba nimecheka hilo tambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo ni tumbo au? Kwa sababu kwamba haya sasa maisha shampiga ya kitaa, HARMONIZE au muhurumie sasa, maana hizo ni shobo za kijinga. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini yani. Huyu akaja akasema nchi hii ina comedy sana kila siku. Kwa sababu kwamba hapo kachora ukaandika tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba do, mbona hiyo ni noma ise. Huyu akaja akasema kwamba ni piko tu jamani, jueni kutofautisha washamba nyie. Kwa sababu kwamba kashaanza kuchanganyikiwa, anaacha kutoa ngoma analeta utoto. Haya ngoja inyeshe tuone panapovuja. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Kwa sababu kwamba huyo kwisha habari yake. Akaja akasema kwamba mwaka una heka heka huu, ndo maana mvua ni chache. Mvua zinyeshe, zinanyesha kwa shida sana. Eti mvua zinyeshi, zinanyesha kwa shida sana. Noma kweli.